Wageni, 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 karibuni wageni.
Ah, MZEE WAKUJIDUNYA.
Niambie, upo?
Safi. Nipo naona soma soma.
Mgeni? Karibu, karibu nyumbani. Ah, mi nipo nasoma soma kidogo gazeti hapa la mwaka 2017.
Sawa MZEE WAKUJIDUNYA. Eti.
Ya.
Sawa MZEE WAKUJIDUNYA.
Haya haya.
Nimo ndani huko.
Haya, poa, mimi niko hapa.
Sawa.
Haya.
Ah, MZEE WAKUJIDUNYA.
Mambo vipi?
Naona soma soma kitabu hapo.
Bana, soma soma hapa kitabu cha mwaka 1975 cha enzi ya baba wa taifa.
Angalia usije ukavunjika miguu.
Kwa nini?
Ah, basi tu.
Mimi niko hapa nafanya mazoezi. Sio tena miguu kidogo, nyoke kidogo zinyoke.
Haya.
Haya, wapi sasa?
Haya poa, mimi ngoja niingie ndani nikapumzike.
Hana shida.
Haya poa.
You think say they wise?
We MZEE WAKUJIDUNYA.
Niambie.
Unafanya nini hapo?
Kiatu changu
Acha kuzuga.
kilikuwa kimeloa kinyeshwa na mvua. Nikakianika hapo juani. Sino, gusa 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 gusa.
Wewe bwana kwenda wewe.
Gusa, kimenyeshwa na mvua juzi, mvua inyesha.
Yaani pale ufikii. Wewe muongo.
Kweli kiatu kinyeshwa na mvua ndio maana kana kianika juani tangu asubuhi ndio nakitoa saa hizi.
Aya, na ile stuli.
Hii stuli nilikuwa na hii sijafika hapo juu, nilikuwa napandia stuli ili nitoe kiatu changu.
Mbona hapo umeturudisha na mkono umeweza?
Si ndo yani no basi unielewe, yani nimechukua stuli ili nipandie ili niweke kiatu changu juu na kiangalia je kimekauka au la.
Nakwambia hivi, nipe hela. La sivyo nalimwaga mwa.
Hela gani?
Nipe hela.
Nimekufanya nini? Umenifanya nini?
Usiko unamchungulia dada watu chooni huko.
Ya, mimi nilikuwa natoa kiatu.
Nipe hela.
Shahidi Mungu jamani, shahidi Mungu aliye juu mbinguni.
Shosti, mambo?
Poa, vipi?
Poa. Baadaye nitafute na ubuyu nataka nikupe.
Aya, poa shoga yangu.
Haya. Nipe hela, unanipa hela unipi nalimwaga.
Naomba nisamehe. Niseme. Naomba nisamehe. Ila tena jamaa, sasa shilingi ngapi? Wewe unataka shilingi ngapi?
Mimi nataka hizo.
Basi mimi nakuongeza 2000. Naomba nisaidie. Ah, basi nakupa 50,000.
Sawa. Nyanyuka hapo ukanipe. Usiponipa mimi nalimwaga.
Ah, kwa sasa sina ya jioni. Yaani jioni ikifika hapo hapo. Sasa kuna mimi njoo.
Nakwambia hivi usiponipa nalimwaga.
Nakupa, naomba.
Yaani umeona nitakapofanya? Nachukua nalichukua afu nalimwaga. Wa.
Ah, yeah. Hamna shida.
Ndio nakwambia.
Hilo si ikorofi.
Yaani nalimwaga.
Ah, hamna shida.
Nalimwaga live.
Nakupa 50,000 yako leo hii hailali.
Ole wako. Bora nimekuona jirani.
Kuna jipya tena?
Yaani sio jipya tu, nina ubuyu umenikaa hapa.
Wewe ubuyu wenyewe. Sawa, niambie.
Yule jirani yetu MZEE WAKUJIDUNYA. Nimemkuta anampiga chabo mwanamke wako. Sio yule, sio wale wengine, yule mwanamke wako alikuja naye juzi.
Anamchungulia mke wangu?
Sasa nisikilize. Mimi natoka zangu kazini. Nashusha, naelekea nyumbani. Nimemkuta dirishani. Anachungulia. Ile kuniona tukakimbia. Nikamkuta huku mlangoni anasoma kitabu. Mimi nikampa maneno yake. Haikuishia hapo. Kachukua stuli yake kaenda kuweka chooni, anamchungulia mwanamke wako. Haikuishia hapo. Kachukua stuli yake kaenda kuweka chooni, anamchungulia mwanamke wako.
Sawa. Hilo jambo nitajaribu kulifanyia kazi. Nitalichunguza kwa makini, nidhibitishe mwenyewe.
Yaani wewe lifanyie kazi, lichunguze, ila leo kamchungulia, kesho atavunja mlango, ataingia ndani, atamtililili au atammara.
Acha zako mara tena.
Kauli yako atammara.
Ndiyo. Kawaida. Fresh. Za wewe. Salama. Tupo. Za nyumbani. Ashe mambo. Tupo. Unatoka?
Mtoka zangu hivi naenda hivi.
Ah, ila samani. Yeye ndo shemeji nini?
Eh.
Unasema kweli?
Eh.
Oh. Ila sitaki nikusumbue, nikuvuruge, pale umepotea.
Kwa nini unasema hivyo?
Yule mimi namjua vizuri, na pia anajua vizuri. Tumesoma wote shule moja, wazazi wake, wazazi wangu, yani tunajuana kila kitu.
Sasa mtu mzima kama wewe ukasome na mtoto mdogo kama yule kweli?
Sio kama eti mtu mzima. Yeye kipindi tunasoma eti mimi na yeye kwenye shule moja. Yeye alikuwa darasa la kwanza, mimi darasa la nne. Umeona? Yaani kwa hiyo yani tumekuwa naye wote kwenye yani sehemu moja, siwezi kudanganya. Ila kwa pale du, umepotea njia.
Kwa hiyo ndio umeona hivyo ananipotezea muda.
Ila samahani.
Mhm. Ndio samahani.
Mimi nimetokea kupenda.
Kujizungusha kote, wewe nimesoma naye, wewe kimepanda kimeshuka, wazazi wetu sijui nini, kwamba ulikuwa unanitaka.
Ndio.
Ovyo. Mwanaume una haya wewe, mtu mzima kishetu usiokuwa na haya, ukome tena, ukome kabisa kunifatafata na ukome kuletea maneno yako ya umbea.
Ila nakwambia kitu.